Lengo namba 13 linasema kuchukua hatua juu ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunasema suala la mabadiliko ya tabia nchi ni suala mtambuka.
ZACCA ina programu mbalimbali na leo hiyo tupo katika bustani hii ya Botanic kwa ajili ya programu yetu ambayo inaitwa Act for SDG. Act for SDG ni programu maalumu ambayo inawataka sasa wadau, wanaharakati, serikali, lakini kila mmoja kuweza kuchukua hatua katika utekelezaji wa malengo haya endelevu ya dunia. Tunafahamu kwamba kuna malengo endelevu ya dunia ambayo dunia imeyaweka tangu mwaka 2015 na utekelezaji wake unamalizika mwaka 2030. Kwa hivyo sasa sisi kama ZACCA tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa na kuna ulazima pia wa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali kuweza kukaa kwa pamoja kujadili na kupeana njia mbadala za kuhakikisha tunachanganua changamoto ambazo zinaikumba jamii kupitia utekelezaji wa haya malengo endelevu. Kwa hivyo lengo la kwanza hasa ni kuona kwamba kwa sababu tunafahamu wadau mbalimbali wanatekeleza malengo haya kwa namna zao. Kwa hivyo kuwaleta kwa pamoja, kusikia fikra zao, kusikia mawazo yao, namna gani wanatekeleza malengo haya ni moja kati ya malengo mahususi hasa ya kuwa na programu hii ya Act for SDG. Kwa hivyo Act for SDG ina component kuu tatu. Ya kwanza ni kuandaa makongamano mbalimbali ya kuweza kuhamasishana namna gani ya kuweza kutekeleza haya malengo endelevu ya dunia.
Vitu ambavyo tumejivunia leo ambavyo tulikuwa hatuvijui lakini leo tumevijua, na tumejua kwamba dunia ilikaa iliazimia mambo 17 ambayo ni muhimu katika maendeleo ya nchi. Kubwa zaidi tumejifunza kwamba kujua kwamba wenzetu kuna utaratibu ambao wameuweka hususan kwenye masuala yetu ambayo ya kimazingira. Tumejua kwamba dunia imekaa zaidi kwenye swala la kitambuka kuhusiana na swala la kimazingira. Kwa hiyo tumepata kujifunza mambo mengi, kujua vipi miradi yetu tunaweza tukayasilisha kwenye njia za kimataifa, lakini pia kujua miradi yetu ambayo tunaweza kuiwasilisha lakini tukaifanya sisi wenyewe ikawa kiculture kwa vile ambavyo sisi wenyewe mazingira yetu ambayo tupo nayo.
Moja ya tulichojifunza na ambacho tunaenda kukifanyia kazi kwenye mfano mimi sekta yangu ambayo ni masuala ya afya, zaidi ni kubezi na kwamba licha ya kuwa tu vitu kwamba tunavifanya, tuna lengo la kufanya hichi na hichi na hichi kwa maendeleo ya afya ya jamii yetu, lakini zaidi tunatakiwa tubezi na malengo ambayo yatakayokuwa endelevu, ambayo yatakayosaidia jamii yetu kwa sasa na kwa maisha ya baadaye.
Kiukweli tumejifunza mengi hapa na wameonyesha project 17 ambazo tumeziongelea hapa mbalimbali kwa upana wake, na kwamba wito na rai yangu kwa taasisi nyingine jumla kwa Zanzibar na kwingineko pia tujiunge kwa ujumla ili sauti yetu ikasikike kwa mataifa mbalimbali au watu mbalimbali, ili kusudi ya taasisi zetu hizi zote ambazo zinajihusisha na mambo mbalimbali kwa ujumla wake zikatuletea mabadiliko chanya ambayo yanaweza kaisaidia jamii yetu kiujumla.